Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea jijini Dodoma ambapo inahusu kuelekea mkutano wa Global Education wenye lengo la kukusanya dola za Kimarekani bilioni 5 zitakazotumika kwa nchi 90 zinazoendelea duniani kwa ajili ya watoto bilioni 1 kufikia malengo yao ya kielimu. Serikali kwa kushirikiana na shirika la Plan International wamewakutanisha wadau wa elimu wanaotetea mtoto wa kike ili kukusanya maoni yatakayosaidia mtoto wa kike anapata elimu na kufikia malengo. Mkutano huo wa Global Education utafanyika nchini Kenya.
Sisi kama wizara au kama serikali na hususan Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tuna jukumu la kuhakikisha ustawi wa mtoto kama sehemu ya kundi muhimu katika jamii, na kwamba tunawekeza au tunaweka mazingira mazuri kwa jamii kuweza kuchangia ustawi wa taifa letu.
Lengo la mkutano huu wa leo ni kukusanya maoni mbalimbali na mawazo kutoka kwa wadau wa elimu hapa nchini Tanzania, hususan wale ambao wamejikita katika kutetea mtoto wa kike, kuweza kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu, especially na hususan elimu ambayo itamwezesha yeye kuweza kujikimu na kuweza kufikia malengo yake ya maisha. Tumebeba jukumu hili kwa sababu kwa kipindi kirefu sana mtoto wa kike amekuwa ananyimwa nafasi ya kuweza kushiriki katika elimu, na ama anapewa nafasi ndogo ya kuishia elimu ya msingi, na baada ya hapo unakuta wazazi wengi ama wanamshurutisha kwenda kufunga ndoa. Lakini wakati mwingine kutokana na shida na changamoto nyingi za maisha tumekuta watoto wa kike ama wanapata mimba za utotoni wakiwa shule ya msingi. Kwa hiyo mawazo au maoni yatakayotolewa hapa yatapelekwa serikalini kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambao pia watatuma mwakilishi kwenye mkutano huu mkubwa utakaofanyika kule Kenya, ili waweze kuona mwelekeo wa Tanzania kwa kipindi kijacho tutajikita katika sekta ipi, lakini pia wadau wa elimu wanasema nini kuhusu ubora au ushirikishwaji wa elimu kwa mtoto wa kike.
Another recommendation ambayo tuna recommend leo kwa serikali ni kuweka elimu ya ujasiriamali mashuleni, labda kushona. Leo hii tunaweka mambo ya ushonaji shuleni kama somo mojawapo la kumwezesha yeye mtoto kupata ujuzi wa ziada wa yeye kumwezesha hata kama mtoto yule ameshindwa kufika chuo kikuu au ameshindwa kufika advance, anaweza akatumia ujuzi ambao ameupata kutoka shule yeye kufanya shughuli za kijamii.
Kwamba iweze kuweka miundombinu rafiki kwa ajili ya watu wenye ulemavu au kwenye disabilities ili waweze kupata elimu ambayo ni rahisi sana. Pia sheria ziwekwe ambazo watu ambao watakao kiuka mahitaji ya watu wenye ulemavu, kwa sababu wanakuwa wanahitaji zaidi kuliko watu wengine, na pia kuwa kuna special needs kwa ajili ya watoto wa kike, maana mtoto wa kike anakuwa anaathirika na mara mbili ya yule ambaye hana ulemavu. Kwa hiyo iweke katika consideration.
Tungeweza kuwapa watoto wa kike elimu ya ujuzi kwenye kutengeneza taulo za kike ili ziweze kuwasaidia watoto wa kike wapate ujuzi huo, waweze kutengeneza taulo za kike nyingi ziweze kuwasaidia watoto wengine wengi. Kwa sababu tunavyoona hizi taulo za kike zingine za kununua, sio kila mtoto wa kike ana uwezo wa kuweza kutoa hela na kuzinunua na kuzipata. Tunaona ndio wadau wengi mbalimbali wanatoa misaada ya taulo za kike, lakini haziwezi kumtosheleza mtoto wa kike kwa mwaka mzima kwa mahitaji yake. Kwa hiyo tungependa wadau mbalimbali waweze kusaidia watoto wa kike hao wapewe elimu ya ujuzi ili wenyewe waweze kujiingiza kwenye utengenezaji wa taulo za kufua ili ziweze kuwasaidia wao kwa mwaka mzima hata pale ambapo wana changamoto ya kutokuwa na fedha.